Hala hala wadau, power iko Gulf. Tulisema wakati ni sasa. Wasichana wetu wameteseka kwa muda mrefu, na Mungu ametubariki, tumepata serikali mpya, na serikali yenye iko sahi ni ya bottom up. Tunataka kuona bottom up ikifanya kazi Gulf kwa wasichana wetu. Wasichana wetu watoke chini wainuliwe juu, mshahara kidogo, mshahara kubwa. Hiyo ndio maana ya bottom up. Deputy President wetu Mheshimiwa Gachagua alisema vizuri sana juzi akiapishwa ya kwamba tumepata uhuru na tumekombolewa. Deputy President wetu, tunaomba ukumbuke wasichana wetu wenye wako Saudi Arabia, Qatar, Lebanon, Qatar na Bahrain. Wanahitaji kukombolewa kwa kazi ngumu na mshahara kidogo. Ministry of Labor, tunataka kuona mkiongelea mshahara ya kadama. Tumekataa wasichana wetu kufanyishwa kazi mingi na mshahara kidogo. Tumekataa wasichana wetu kupatiwa Panadol na wapelekwe hospitali wakiwa wagonjwa. Tumekataa wasichana wetu kupatiwa chakula yenye ifai na wanafanya kazi ngumu. Tunataka wakadama wakombolewe. Wakati ni sasa wa wasichana wetu wanafanya kazi Gulf wakombolewe. Tunaomba President wetu William Samoei Ruto aingilie kati, wasichana wetu wakombolewe. Tunataka wasichana wetu wapate kuanzia $400 kwenda mbele ama 1500 Saudi riyal kama mshahara. Wasichana wetu wasifanyishwe kazi kupita kiasi. Wasichana wetu wakuwe na off day na wakuwe na uhuru wa kuongea, wasifungiwe kama wanyama kwa nyumba. Tunaomba sasa serikali mpya yenye iko ikuje kukomboa wasichana wetu. Wasichana wamefungiwa Sakan, tunaomba serikali komboa wasichana wetu deportation, komboa wasichana wetu wenye wamefungiwa Iraq, komboa wasichana wetu wenye wanateseka Lebanon. Serikali yetu tunaomba sasa usaidizi ipatikane, tunaomba msaidie kina dada zetu wenye wanateseka. Gachagua alisema tuongee, serikali tusikie, tupate msaada. Nimeongea kama Mkenya mwenye ako Gulf, nimeongea kama Mkenya mwenye anajua ni nini watu wetu wanapitia Gulf. Serikali sikiza, okoa wasichana wetu. Sijaongea kwa niaba yangu, nimeongea kwa niaba ya kina dada zangu wanateseka Gulf.